You live what you believe. Unachokiamini ndicho utakacho kiishi. Ukiuamini uongo, utaamini, utaishi uongo. Ukiamini ukweli, utaishi ukweli. Kwa hiyo ukienda kule Marekani kuna makanisa kabisa, kama huyo hapo ni mchungaji, na hilo ni kanisa na watu ni washirika, wamepewa tu masharti na serikali kwa sababu ya imani yao, wamepewa community ambayo ukiingia kwenye hiyo community, maduka, wana shule zao, supermarket, nini, ndani ya ile community hamna anayevaa nguo. Kwa hiyo nguo unavaa tu wakati unatoka kwenye hiyo community yenu unaenda kushikamana na watu wengine wa nje wasioamini kwamba watu wanatakiwa waishi bila nguo, ndio unavaa nguo. Lakini ukiingia tu ndani ya hiyo community, baba, mama, mtoto, nani, baba mkwe, mama mkwe, mjomba, shangazi, bibi, wote digitali. You live what you believe. Unaishi kile unachokiamini. Ukiamini wewe maskini ndivyo utakuwa maskini. Ukiamini wewe utakuja kutoka, kweli utakuja kutoka. Ukiamini wewe ndio basi, ndio utakuwa basi. Ukiamini Mungu anaweza, kweli ataweza. Ukiamini kwamba Mungu hawezi kusaidia, kweli hatakusaidia. You live what you believe. Inasemekana ulipozaliwa wewe ndio maana hauolewi. Inasemekana wewe ulipozaliwa ndio maana wewe watoto wako wanakufa. Ndio maana unajua sisi katika ukoo wetu lazima mtoto wa kwanza awe kilema. Sisi kwenye ukoo wetu lazima mtoto wa kwanza afe. Sisi kwenye ukoo wetu lazima mtoto wa mwisho sio hapa. Huo ni uongo uliouamini. You must change. Sisi kwenye ukoo wetu usipofanya hivi utafanywa hivi. Na bado watu wanaamini uongo. Nimeandika pile kitabu cha mila na desturi pale. Baadhi ya mila wanaamini mtoto akizaliwa linda kile kitovu kisigonge gonge huku karibu sijui na nini na nini, kikigonga huku atakuwa azai. Akigonga hivi, unajua wewe sasa hivi hapati mtoto kwa sababu zamani inawezekana kitovu kilimgonga hapo ndo maana azai. Uongo.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Ukiamini uongo utautendea kazi uongo. You live what you believe. You live what you believe. Unaishi kile unachokiamini. Ukiamini wewe maskini ndivyo utakuwa maskini. Ukiamini wewe utakuja kutoka, kweli utakuja kutoka. Ukiamini wewe ndio basi, ndio utakuwa basi. Ukiamini Mungu anaweza, kweli ataweza. Ukiamini kwamba Mungu hawezi kusaidia, kweli hatakusaidia. You live what you believe. Unachokiamini ndicho utakacho kiishi. Ukiuamini uongo, utaamini, utaishi uongo. Ukiamini ukweli, utaishi ukweli. Jambo la kwanza, watu wengi wanaoamini uongo sio kwamba hawajui ukweli, wanaojua ukweli, ila wamechagua kuamini uongo. Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 3. Biblia inasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, eti hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Hilo swali la uongo, la uongo, la kizushi, la uongo kabisa. Angalia jibu la Eva. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati wa bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Kwa hiyo Eva alikuwa anaujua ukweli, na ulipokuja uongo aliweza kabisa kuutofautisha kwamba wewe unachosema wewe shetani, unaosema wewe nyoka, sio. Mungu hajasema hivyo wala haiko hivyo. Ukweli ni huu. Kwa hiyo watu wengi wanaujua ukweli, ila wanachagua kuweka ukweli pembeni na kuufuata uongo. Uongo watu hawaufuati kwa bahati mbaya. Uongo watu wanaupanga. Anajua kabisa nimechelewa kazini, na sasa nikifika pale kwanza getini pale wakiniuliza. Kwa hiyo uongo wa kwanza ameshaupanga, wa getini peke yake, wa supervisor peke yake, wa manager peke yake, wa mkurugenzi, yani kila mmoja amempangia boksi lake la uongo. Kwa hiyo uongo sio bahati mbaya, uongo ni uchaguzi.
Uongo unachagua kabisa kwamba ngoja ni mdanganye, na unaongea kabisa huku ukijua hapa namdanganya. Mbili, watu wengi wameamini hakika ya shetani kuliko kuamini hakika ya Mungu. Ukisoma Mwanzo sura ya 3 mstari wa 4 hadi wa 5, Biblia inasema mstari wa 4, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hautakufa. Lakini kumbuka Mungu pia amewaambia mkila haya matunda hakika mtakufa. Kwa hiyo hapa kuna hakika mbili. Kuna hakika ya kwanza itoka kwa Mungu kwamba jamani, siku mtakapokula haya matunda hakika mtakufa. Alafu inakuja hakika ya pili ya shetani ambaye anasema jamani, Mungu amesemaje mkila mtakufa? Sasa sikilizeni, hakika mkila haya matunda hamtakufa. Eva aliacha kuamini hakika ya Mungu, akajikita kuamini hakika ya shetani. Watu wengi leo wanaamini sana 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 kufuata masharti yote ya mganga, masharti yote ya mapepo ya shetani wanafuata, lakini masharti ya Mungu ambayo ni rahisi kuliko yale ya mganga, hayo ni magumu kufuata. Masharti ya mganga, ili ufanikiwe, utaambiwa amka usiku wa manane, nenda msituni ukiwa uchi wa mnyama, nenda sijui wapi. Unapewa masharti yote na watu wanatekeleza. Siku moja mama mmoja walimrusha kwenye mitandao, mnamfahamu, na ni mama maarufu hapa Dar es Salaam, mke wa mtu mkubwa tu. Kaenda kwa mganga, mganga akamwambia ili jambo lako ili liishe, alfajiri na mapema nenda pale Mabibo barabarani, kafanye 1 2 3, chukua hii tunguli, weka pale, mwagia hiki, mwagia hipi, ukiwa uchi wa mnyama. Akasema sasa si watu wataniona? Akamwambia nakupaka dawa. Nakupaka dawa ambayo hakuna mtu yeyote ambaye atakuona. Yaani watu watakuwa wanakupita hawakuoni. Sikiliza hiyo hakika ya shetani. Na mama akaiamini, akapakwa hiyo dawa, akaambiwa alfajiri na mapema amkia Mabibo pale barabarani, mahakama ya ndizi pale, mwagia dawa pale, mwagia hivi, mwagia hivi, hakuna mtu atakaye kuona. Na ni mama mke wa mtu wa maana hapa jijini, mtu wa heshima. Mama watu kaamka, katoa kila nguo, anatembea na hakika ya shetani. Kafika barabarani Mabibo, anaanza kumwagia mwagia, watu wanamuona kwenye daladala. Huyo mama vipi? Huyo mama vipi? Haraka haraka vitu vyake alivyokuwa amevificha mahali, anakimbia kwenye vitu vyake akiwa uchi. Mahali alikokuwa ameacha kimkoba chake amekificha, anakimbia, anachukua simu, anampigia mganga. Mbona wananiona? Mbona kila mtu anasema niko uchi? Mganga anamwambia utakuwa umekosea. Yule mama alikamatwa. Alikamatwa kama mchawi, akarekodiwa, klipu zikasambaa, watoto wake wakaziona, mama yao akiwa uchi, mume wake akamuona, mke wake akiwa uchi, majirani wakamuona, kila mahali, yani wote mpaka sisi tumeziona kwenye mitandao. Kwa sababu alikubali kutembea na hakika ya shetani. Shetani hana garantii. Anakupa ahadi ambazo sio za kweli, lakini bahati mbaya wengi wanaziamini kuliko kuamini Mungu. Kati ya ukweli na uongo, wengi wanaamini uongo kuliko ukweli. Ukileta jambo la ukweli, watu wachache wataamini. Ukileta jambo la uongo, watu wengi wataamini. Ukileta jambo la uongo hapa, kila mtu atashika nalo. Weka ukweli hapo, hakuna atakayesimama. Shetani hajawahi kuumba mtu, lakini ndio mwenye wafuasi wengi kuliko muumbaji. Na hata hao wanaomfuata shetani ukiwauliza, shetani mzuri au mbaya? Wakwambia mbaya. Wewe mtu wa Mungu au shetani? Wewe nani wa shetani? Mimi wa Mungu. Kwa hiyo wanasema ni watu wa Mungu, lakini kumfuata Mungu hawataki, wako tayari kumfuata shetani, ingali wanajua kabisa shetani hajawahi kuwaumba, lakini wameamini uongo.
Na jambo la tatu, ukiamini uongo utasambaza uongo kwa wengine. Ukisoma Mwanzo sura ya 3 mstari wa 6, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi akatwaa katika matunda yake akala, yani akauamini uongo akaubeba, alafu akampa na mumewe naye akala. Ukiamini uongo, you'll share the same thing you have believed. Uongo una tabia ya kusambazana. Ukiupata wewe, utaupeleka kwa mwingine. Na ndio maana umbea huwa haukai kwa mtu mmoja. Mtu unamwasha, umbea huwa unawasha. Ukweli hauwashi, ila umbea unawasha. Mtu akipata umbea anashindwa kuvumilia. Shoga vipi? Uko mahali pazuri? Uko mahali pazuri? Kwani vipi? Yaani niambie bwana, nina kaumbea, nina kaubuyu. Kuna kaubuyu nimekapata shoga, nashindwa kulala. Uko na mume wako? Ah, shoga huwezi hata kwenda chooni jamani tu nikwambie nitalalaje hivi? Umbea unawasha. Umbea unawasha, ukweli hauwashi. Uongo. Watu wengi wanaoamini uongo wanasambaza uongo. Na jambo la nne, ndani ya uongo kuna maisha ya uchi. Ndani ya uongo kuna maisha ya uchi. Pale kwenye mabano nimeandika, nimesema ndani ya uongo kuna maisha ya aibu. Uongo unaaibisha. Utadanganya hapo, lakini mwisho wa uongo huwa ni aibu. Utadanganya, utadanganya, utaishi, utaamini uongo uongo, lakini mwisho wake utaaibika. Ukisoma Mwanzo 3 mstari wa 7, maandiko yanasema wakafumbuliwa wote wawili wakajijua ya kuwa wa uchi. Hao waliamini uongo. Shetani aliwaambia hivi, sikilizeni, Mungu amesema msile, kuleni, mkila mtakuwa kama yeye. Sasa Mungu hakuwa uchi. Wao wakatamani wawe na ile utukufu kama wa Mungu, mamlaka kama ya Mungu, nafasi kama ya Mungu. Waliamini uongo. Hawakujua kama kuamini kwao kutawapelekea kwenye aibu. Hawakuamini kwamba kuamini uongo kutaleta uchi. Shetani ndo aliyeleta maisha ya watu kuwa uchi. Lakini Mungu alivyokuwa amemuumba mwanadamu kwa asili ilikuwa hamna uchi. Mungu hajawahi kumuumba mwanadamu na kiungo cha siri. Ukisikia mtu anasema kiungo cha siri, huo mkakati wa shetani. Katika uumbaji wa Mungu, Mungu hana kiungo chochote cha siri. Yaani kwa mwanadamu Mungu hakukusudia kuwe na kiungo cha siri. Ila ni dhambi ya uongo, kwa sababu Adamu na Eva waliamini uongo, uongo ndio umeleta uchi. Lakini nataka niwaambie leo hii tungekuwa tunatembea bila nguo. Tungekuwa tunahubiri bila nguo. Hivi mimi hapa ningekuwa niko kama vile navyoenda kuoga, ndio ningekuwa nimeshika mic hivi. Kama vile nilivyokuwa naoga asubuhi, ndivyo ambavyo leo ningekuwa hapa madhabahuni. Humu ndani kusingekuwa na nyekundu, wala sijui aliyevaa ya njano, wala ya kijani, wala ya nyeusi. Wote tungekuwa kama tulivyokuwa tumeenda kuoga asubuhi. Kwani wewe unaogopa kuangalia mkono wa jirani yako? Mkono wa jirani yako ni uchi. Sikio la jirani lako ni uchi. Mbona unaliona sikio lake? Basi ingekuwa hivyo tungekuwa tunatengenezewa na linguo fulani la kuficha sikio la huku, linguo lingine la kuficha sikio la huku, maana sikio ni sehemu ya siri. Lakini kwa sababu shetani aliwaaminisha Adamu na Eva uongo kwamba kuleni hamtakufa. Walipokula uongo, walipofanya uongo, wakajikuta wameaibika. Uongo unaleta aibu, uongo ndio umeleta uchi. Leo hii kungekuwa hakuna kiungo chochote cha siri, watu wangekuwa wanatembea vile walivyo. Na ndio maana kuna community moja, kuna watu fulani wanaitwa Nudes Community. Wao ndio wamesimamia hapo. Ukienda kule Marekani, Canada, Australia, Uingereza, wanaamini kwamba kuvaa nguo ni wazo la shetani.
Wamebaki na wazo original la Mungu kwamba mwanadamu hakuumbwa na nguo. Sasa wewe unavaa nguo, ni udhaifu, ni dhambi. Yaani ukivaa nguo wewe unamtukuza shetani ambaye alileta uovu. Lazima wanasema lazima turudi original yetu ambayo Mungu alituumbia. Kwa hiyo ukienda kule Marekani kuna makanisa kabisa, kama wewe hapo ni mchungaji na hilo ni kanisa na watu ni washirika, wamepewa tu masharti na serikali kwa sababu ya imani yao, wamepewa community ambayo ukiingia kwenye hiyo community, maduka, wana shule zao, supermarket, nini, ndani ya ile community hamna anayevaa nguo. Kwa hiyo nguo unavaa tu wakati unatoka kwenye hiyo community yenu unaenda kushikamana na watu wengine wa nje wasioamini kwamba watu wanatakiwa waishi bila nguo, ndio unavaa nguo. Lakini ukiingia tu ndani ya hiyo community, baba, mama, mtoto, nani, baba mkwe, mama mkwe, mjomba, shangazi, bibi, wote digitali. Ukienda kanisani unaenda na nguo zako kama umetoka nazo huko uraiani, ukifika unavua, unaziweka mahali mnatundika huko, mnaingia ibadani bila hata ile ya ndani. Hakuna kipande chochote cha nguo ambacho kinabaki. Kwa nini? Wanasema Adamu na Eva walitudanganya, ndio wakasababisha kuleta sijui viungo vya asili, lakini Mungu ana viungo vya asili. Kwa hiyo sisi tunarudisha ile originality ya Mungu aliyotaka tuishi bila uongo, tuishi na nini. Kwa hiyo hatutaki nguo. Wanaitwa nudes community, hawaamini juu ya nguo, wao wanaamini kurudi kule nyuma. Lakini kwa maanisha ya kwamba uongo unaaibisha. Adamu na Eva walipokula, badala ya kufanana na Mungu ndo wakajikuta wako uchi. Na wewe ukiishi maisha ya kuamini uongo, kuna siku utaaibika. Uongo unaaibisha. Usiuamini uongo, iamini kweli. Yohana 8:32, andiko letu la WCC, la maono ya WCC, tunaamini juu ya kweli. Na maandiko yanasema tena mtaifahamu kweli. Hii kuifahamu kweli hapa ndo kwenye shida. Ukiamini uongo hujaifahamu kweli bado. Kwa sababu matokeo ya kuamini uongo kule mbele yatakuwa ni tofauti na inavyosomeka. Ukiamini ukweli, anasema tena mtaifahamu kweli. Ukishafika hapa kwenye ushaifahamu, maanake ni kwamba hakuna cha uongo hapo, ni kweli. Ndio sasa unaenda kwenye eneo la matokeo. Nayo hiyo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo baada ya kweli kuna uhuru. Lakini pia ukiamini uongo, baada ya uongo kuna utumwa. Baada ya uongo kuna aibu. Baada ya uongo kuna maumivu. Ukiangalia pale mwisho, Mungu anatoa instruction kwa kila mmoja. Shetani, kwa sababu umewadanganya Hawa, adhabu yako ni hii. Adamu, kwa sababu umemsikiza mke wako ukaacha kunisikiliza mimi, adhabu yako ni hii. Eva, kwa sababu umemsikiliza nyoka ukampoteza na mwenzako, adhabu yako ni hii. Uongo unapelekea kwenye maumivu, miba itawachoma, mtazaa kwa uchungu, maisha yenu yatakuwa na shida, because you have believed lies. Naomba Mungu akusaidie usiuishi maisha ya kuamini uongo. Mwamini Yesu. Yesu ni kweli. Usiamini habari za mashangazi. Unajua wewe inasemekana ulipozaliwa wewe ndio maana hauolewi. Inasemekana wewe ulipozaliwa ndio maana wewe watoto wako wanakufa. Ndio maana unajua sisi katika ukoo wetu lazima mtoto wa kwanza awe kilema. Sisi kwenye ukoo wetu lazima mtoto wa kwanza afe. Sisi kwenye ukoo wetu lazima mtoto wa mwisho sio hapa. Huo ni uongo uliouamini. You must change. Sisi kwenye ukoo wetu usipofanya hivi utafanyiwa hivi. Na bado watu wanaamini uongo. Siku moja nilifundisha kuhusu mila. Leo hii kuna Wakristo wengi bado wanaamini mila. Mtoto akizaliwa kitovu, kuna watu wana vitovu mpaka leo vya watoto. Vitovu vinahifadhiwa.
Kitovu kinawekwa juu ya dari, wengine wanaweka kwenye kibuyu, wengine sio wanaenda kwenye zizi la ng'ombe, kwenye banda la ng'ombe, wengine sio wanachanganya na kinyesi cha ng'ombe. Yaani kuna imani nyingi za uongo kwamba ukikitoa kitovu cha mtoto ukakitupa, basi poteza mtoto. Nimeandika pile kitabu cha mila na desturi pale. Baadhi ya mila wanaamini mtoto akizaliwa linda kile kitovu kisigonge gonge huku karibu sijui na nini na nini, kikigonga huku atakuwa azai, akigonga huku. Unajua wewe sasa hivi hapati mtoto kwa sababu zamani inawezekana kitovu kilimgonga hapo ndo maana azai. Uongo uliouamini. Kwenye mila mila huko kuna uongo mwingi, na watu wengi na hasa Wakristo wameamini sana mila mila za uongo na wamezishikilia na wameendelea kuwa watumwa kwa sababu ya hizo mila. Usipoenda kutambika sijui itakupata nini, usipokunywa damu sijui ya nani wanatoa kafara na wewe utafuatwa na nini. Unakuta mtu analazimika kufanya mambo yasiyofaa ya kumchukiza Mungu kwa sababu ameamini uongo wa ukoo wake, uongo uliotoka kwa shetani. Wewe kama Mkristo na hasa wa WCC na wote mnaonisikiliza huko, usiamini uongo. Usiamini uongo. Nataka maneno haya umwambie jirani yako, jirani, mwambie jirani yako, jirani, usiamini uongo. Mwamini Yesu pekee atosha. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Simama pale ulipo.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.